Ikiwa tayari.
Tayari?
Tayari. Hapa mimi kidogo
Yes. Sawa, na tutaongea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin. Niko hapa kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, SHEIKH WALID ALHAD Umar Kawambwa, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya kiongozi wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, katika wiki hii ya Mtume tulioita Mtume na Amani. Kama kawaida tunasherehekea mazazi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shughuli nyingi sana, lakini moja miongoni mwa shughuli hizo ni hii ya kutembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali hii ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Alhamdulillah, tumepata mapokezi mazuri sana na mkurugenzi hapa ametupokea kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bwana Janabi Profesa, na tumekuja alhamdulillah, tumewaona wagonjwa, tumewaombea Mungu, tumewafariji, lakini na kuwaambia kwamba hii kuumwa sio adhabu bali ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu akimpenda mja wake humpitisha katika majaribu ili aangalie ile imani yake. Tumeongea na yote hayo, lakini pia tumeongea na wauguzi kwa sababu wao wana ndio kazi kubwa zaidi sana, kwa sababu kazi ni ya wito, inataka moyo na roho ya kujitolea. Tumeongea nao na alhamdulillah tuliyopata hapa ni makubwa sana. Miongoni mwa hayo ni kutuomba tufikishe salamu zetu kwa watu wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla, kutokana na kuiendeleza kituo hichi. Tumekutana na wodi tofauti huko, ikiwemo wodi ya watoto njiti ambao kwamba wanahitaji kilio chetu, wanahitaji nguvu zetu, wanahitaji huruma na misaada yetu kwao, kama tutakavyoeleza hayo zaidi. Lakini hapa kwa ufupi naamua kuyasema hayo ili umma upate kulijua hilo. Tunatakiwa tujitoe sana, tujitokeze katika hali kama hizi kuwafariji na kulia pamoja na wenye matatizo. Kwa hiyo kwa haya machache tumekuja na baadhi ya zawadi hizi ambazo tumeona tusiondoke hivi hivi baada ya kuombea Mungu, lakini tumeomba Waislamu tofauti, watu wa kada tofauti na imani zote watusaidie pamoja. Tumekusanya kidogo hiki, tumekikabidhi katika uongozi wa hospitali hii na wamekipokea inshallah. Kama hivi mnavyoona, tunachukua nafasi hii pia kuwashukuru wale wote ambao kwamba baada ya kuyasema haya nao wakajitokeza wakatoa hivi vyao. Mwenyezi Mungu nao awalipe kila la kheri, awaongezee pale palipopungua na awazidishie katika kipato chao na awafanyie wepesi katika utafutaji wa riziki, na lakini awaondoshee changamoto mbalimbali za maisha duniani, na hata wakirudi kwa Mwenyezi Mungu warudi hali ya kuwa ni waja wema waliosalimika nyoyo zao.
Chukua nafasi hii tu, mimi naitwa Dr. Mfuko, ni kaimu naibu mkurugenzi mtendaji, na labda tu niseme kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu wetu wa taasisi Profesa Mohamed Janabi, ni washukuru sana BAKWATA kama taasisi, lakini Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ni mshukuru pia. Ameniambia mmekuja, lakini mnamwakilisha kiongozi kabisa mkubwa wa dini ya Kiislamu hapa Tanzania, Mufti Dr. Abubakar. Kwa hiyo naomba utufikishie salamu zetu kwamba sisi kwanza tumefarijika. Sisi tunahudumia wagonjwa, sisi ndio tunajua hali za wagonjwa, lakini unapoona mtu anakuja kumsaidia mgonjwa ambaye unamhudumia, inakuwa sio tu amemsaidia yule mgonjwa, amekusaidia na wewe, kwa sababu anaonyesha ku appreciate kile ambacho unakifanya. Lakini pia zaidi ya yote, unajua tuna imani tofauti tofauti. Sisi wenyewe ni madaktari, lakini pia tuna imani. Tunaamini kwamba sisi kazi yetu ni kutibu, lakini uponyaji anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wenyewe taasisi za dini mnapokuja kuwatia moyo wagonjwa ambao tunawahudumia, na sisi pia tunapata baraka. Kwa labda tu kuahidi kwamba huu msaada ambao mmeutoa utawafikia walengwa na itakuwa kwa kweli ni faraja kubwa kwa wagonjwa ambao tunawahudumia. Hospitali yetu sasa hivi nadhani mnajua inafanya huduma nyingi. Hii ni hospitali kubwa, huenda ni labda ya pili kwa ukubwa ile ya kwanza kule mjini Upanga. Inahudumia wagonjwa kwa siku, yani ile outpatient, wagonjwa karibia 1000. Pamoja na umbali kutoka mjini kama kilomita 25, lakini kila siku hapa ya Mungu, siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tunaona wagonjwa takriban 1000. Kwa hiyo ni namba kubwa. Tunafanya operations za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli inakuwa na Ni sehemu, naweza nikasema ni option nyingine ya huduma nyingi kabisa ambazo watu wengine labda wangeweza kuzifuata nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kwa kweli ujio wenu kwetu, pamoja na kwamba mmeleta msaada kwa wagonjwa ambao tunahudumia, lakini sisi wenyewe mmetutia moyo sana. Kwa hiyo naomba tufikishie salamu zetu kwa Mufti, na kwa kweli tunawatakia safari njema mnaporudi, na nyewe pia mbarikiwe, familia zenu pia zibarikiwe, na hapo mlipotoa basi muongezewe maradufu inshallah. Asante sana.
Mwisho Dr. Mfuko, mimi nina zawadi nilipenda nieneze kwa wauguzi wote, lakini kwa niaba yao naomba unipokelee hii. Nimekuja na t-shirt hii na nimeona kipimo chako.
Asante. Nashukuru sana.
Huu ndio ujumbe wetu mwaka huu, Mtume na amani.
Shehe, leo nitaivaa leo hii Shehe. Fika nitaivaa ili nipate baraka zote. Asante sana.
Asante, shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Asante, tuko pamoja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma anta shafi shfihim shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina man mana mamana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al akhirah. Ya Rabbal alamin. Tupo hapa katika wakati huu mtukufu katika kituo hiki cha afya cha Mloganzila. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Watanzania wote uwape shifaa na ponyo na pozo wagonjwa wote waliolazwa hapa, uwarudishie afya yao njema ili waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida kusimamia maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia na wauguzi wote chini ya Profesa Janabi na Dr. Mfuko alikuwepo hapa na wote wanaotumika humu ndani, Mwenyezi Mungu wape hikma, busara, weledi, wafanyie wepesi katika kazi yao ngumu ya uuguzi, kazi ya kujitoa kwa roho na moyo mmoja, waifanye hii kwa namna ambayo inakuridhisha wewe na inaleta manufaa kwa waumini na wagonjwa wote. Ya Rabbi, kwa vile hii ni wiki ya amani, tunakuomba Mwenyezi Mungu amani ya nchi yetu, umlinde rais wetu na wote wanaomsaidia katika kazi ngumu ya kuliongoza taifa hili, uwapitishe katika kipindi hichi kwa hali ya kuwa na amani na salama na jamii yote kwa ujumla. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba yaliyokuwa mengi katika nafsi na moyo wetu ambayo yote hatuwezi kuyataja kwa ulimi na vinywa vyetu, lakini kwa vile wewe ndio uliotuumba unazijua haja zetu, tuondoshee kila gumu, tufanyie kila wepesi, kila ubaya uondoshe, lakini kila zuri tuletee. Tunaomba kwa yote hayo, lakini utupe ulimi wa kheri na utuondoshee ulimi wa shari. Tunakuomba haya kwa namna ulivyotaja katika vitabu vyako na kama alivyotukabidhi mitume yako na watu wema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.